Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Tawi la Machinjioni, Kata ya Makongorosi, Wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya, Michael Kalinga amekutwa ameuawa na mwili wake kutelekezwa. Katibu wa CCM Wilaya Charles Jockel ameliambia Mwananchi Digital leo Desemba 3 ya mwaka 2024 kuwa amepokea taarifa hizo majira ya asubuhi kutoka kwa uongozi wa CCM Kata ya Makongorosi. Charles amesema kuwa haijafahamika chanzo cha mauaji yake, kwani alikuwa ni kijana tegemezi kwenye chama kwa kujituma katika shughuli mbalimbali.
Alikuwa anachapa kazi vizuri. Sasa sijajua ndio zaidi kata wangu ndo ananijulisha hapa, anasema amekutwa ameuawa. Sababu za kufuatilia sana sijapata maelezo, kwa hiyo sitakuwa mzungumzaji sana.
Ah.
Hapana, alikuwa ametoka, inaonekana ni eneo nje ya akiwa akielekea kata ya Mkoa toka, sijui akielekea sasa, sijajua sababu wamekuta mwili pale.
Mm.
Kwa upande wake, mbunge wa Lupa wilayani Chunya, Masache Kasaka, ameambia Mwananchi Digital katika mamlaka ya mji wa Makongorosi matukio ya watu kuuawa yamekuwa yakijirudia mara kwa mara licha ya kuwepo kwa kituo kikubwa cha polisi.
Matukio kama hayo yamekuwa yanajitokeza mara kwa mara. Marehemu alikuwa ni kijana mdogo, kwa ni mpambanaji, anaendelea kujitafuta, anafanya shughuli zake vizuri. Mimi nilimfahamu kwenye engo ya chama kwa sababu alikuwa ni katibu wa UVCCM wa tawi, lakini alikuwa ni mmoja kati ya wale vijana walikuwa vijana wa hamasa, walikuwa wanajitoa sana, fahamu kwenye engo hiyo, lakini alikuwa ni kijana ambaye pia ni mtafutaji kwenye shughuli zake za kujipatia kipato cha kila siku, na tumekuwa tumeshirikiana naye vizuri, hasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wao walijitoa vizuri na kufanikisha ushindi wetu. Kwa hiyo asubuhi nilipopata taarifa za, nimepigiwa simu kama saa 12, kama saa 1 hivi kasoro, unaona, nilipopata ile taarifa ilinishtua, sababu namfahamu kijana na hasa aina ya kifo chake, kwa kweli imenishtua zaidi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwa taarifa za awali ambazo nilizipata, wale maharamia shambulia kwa kitu chenye ncha kali na baadaye wakaondoka na chombo chake cha usafiri pikipiki.
mm,
Sasa hatujui kwamba wale nia yao ilikuwa ni kupata pikipiki au ilikuwa ni uhai wake.
ndiyo, ndiyo,
Sasa hivyo tutaviachia vyombo vya ulinzi wenyewe, wao wataendelea kwenye upande wao na baadaye wataweza kutupa taarifa.
ndio, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lakini ili tukio sasa limekuwa si la kwanza kutokea kwenye mamlaka ya mji wa Makongorosi, yamekuwa ni matukio ya mara kwa mara, kitu ambacho kinapelekea hofu kwenye wilaya yetu ya Chunya, mji wa mdogo wa Makongorosi, kwa sababu hali ya usalama ndio jukumu la kwanza.
ndiyo.
Wakati CCM wakimtaja marehemu kuwa ni mwenyekiti wa UVCCM tawi la Machinjioni kata ya Makongorosi, jeshi la polisi limeeleza kuwa alikuwa raia wa kawaida.
Tunasubiria taarifa itoke huko, lakini hawajasema kama ni mwenyekiti wa CCM.
Ah,
Imekuja taarifa tu ya kawaida, ambaye huyo kazi yake ni ana jiko MJ pale Makongorosi.
ehe, mm,
Kwa hiyo ndo taarifa tunaisubiria ikae vizuri tu nani. Sasa kwa taarifa hizo kwa kweli mimi sina.
sawa.
Nilizo nazo tu ni raia wa kawaida.